Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, ambacho ndio chombo kinachounganisha wanawake katika kujenga na kudumisha amani, kulinda, kukuza na kuendeleza heshima ambayo imejengwa kwenye misingi ya usawa kwa taifa zima, lakini katika kuwaongoza wanawake na kuwashirikisha katika shughuli za kijamii, kisiasa, maendeleo, utamaduni, kiuchumi, pamoja na kujenga ushirikiano baina ya UWT na vyombo vingine vyote, imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali za kimkakati, ikiwa ni sehemu ya kuzingatia mipango mikakati ya jumuiya. Na sote ni mashahidi kwamba kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya mwenyekiti wake ndugu Mary Pius Chatanda na makamu mwenyekiti wake ndugu Zainab Hamis Shomari wamefanya ziara za kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM katika mikoa 17, wilaya 85 na kata 873 za Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Naomba tuwapigie makofi mazito mwenyekiti na makamu mwenyekiti wetu kwa kazi kubwa ambao wameifanya kujitoa kwa wanawake. Na ziara hile imeendelea kutuonesha kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwamba miradi mingi imeelekezwa katika kutatua changamoto za wananchi hususan wanawake kwenye sekta mbalimbali. Ukienda kwenye afya, kwenye viashiria vya masuala ya afya, tunajivunia chini ya serikali ya Samia Suluhu Hassan tumeweza kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto. Lakini hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kuwa serikali yetu imezidi kuongeza miundombinu ya afya, imezidi kutoa hamasa ya kina mama kujifungua kwenye vituo rasmi, na haya yote yamepelekea kuweza kupunguza idadi ya vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Na haya yote yamewezekana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kamati ya utekelezaji imeweza kukagua miradi mbalimbali ya maji ambayo imetekelezwa, miradi ya elimu, hususan hapa ujenzi wa shule za wasichana, lakini kuongezeka kwa madarasa na miundombinu ya elimu kupitia miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya SEQUIP na BOOST. Aidha, ni lazima tutambue kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuza usawa wa kijinsia na kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye uongozi. Na tumesema UWT katika kuelekea mwaka wa uchaguzi, tukianza na mwaka huu, mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, tutahakikisha tunahamasisha wanawake wanajitokeza kugombea na wanashika nafasi za uongozi katika mitaa, vijiji, vitongoji, kata na majimbo. Wanawake wangapi hapa wako tayari kugombea? Tunyoshe mikono juu hivi. Mpo? Lazima tukagombee nafasi mbalimbali. Ni lazima tukaongeze viongozi wanawake kwenye mitaa na vijiji. Kwa takwimu zilizopo hatujafika hata 10% kwa wenye viti wa vijiji, mitaa. Sasa sisi UWT tukiongozwa na rais ambaye ni rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakwenda kuhakikisha tunaongeza ushiriki wa wanawake kwenye hizi chaguzi kwa wanawake wenyewe kugombea. Mwisho nilisema mwaka jana hapa hapa kwamba Ufike mwisho wakati wa wanawake kuwa ndugu watazamaji na ndugu wasindikizaji. Ifike mwisho wanawake kuwa ni sehemu ya kuwapigia kura tu wanaume, ilhali nyinyi mna uwezo wa kugombea na sisi tukawachagua nyinyi mkashika nafasi mbalimbali. Sasa kwa sababu tunaye kinara wetu na kielelezo cha mafanikio ambayo mwanamke anaweza kuyafikia, Daktari Samia Suluhu Hassan, huyo ndo kielelezo chetu na kinara wetu kwenye masuala ya uongozi na mafanikio ya mwanamke kwenye nyanja za uongozi, lakini pia elimu, afya na kijamii. Basi na sisi wanawake hatuna budi kuiga ule mfano mwema, kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali. Na sisi tumesema chini ya mwenyekiti wetu Mary Pius Chatanda.